Eh.
Sogea huku, sogea huku wote. Wote sogea huku.
Mpaka hapo mwanzo. Hapo basi. Haya. Asante.
Bwana mtazamaji wa Uhondo TV, bwana, huu ndo mjengo ambao Billnass na Nandy wamepewa na
Unaleta ofa kwamba bwana, mimi mwenyekiti wa kamati nataka niendeshe shopping mall.
Shopping mall. Na kwa nini msinani?
Huko hapo inaendelea nani hapo juu kote kule kuna structures inaendelea.
Kujengwa Ile ni ya kwenda.
Zote yakamilika, tulipanga kwa miaka.
Hapa kuanzia pondi ni nyumba yake kama nyumba yake. Hii ina jina kimsingi.
Kilimo hapa kunakuwa na nyumba mbili.
Kwa hiyo amenunua kigorofa chote.
Hapa sasa bwana, kuna huu mtaa wa Kigogo hapa humu tuko na wateja wetu na wasili na
Ambayo ni kwa miaka ile ile.
Kwa miaka ile ile. Clarify kidogo, ongea chochote.
Eleza kidogo.
Hii nyumba tuliyopo sasa hivi
Kama namuelewesha Steve jambo.
Anaelezea tu yani kama
Hii nyumba tuliyopo sasa hivi ni nyumba ambayo ni 400,000
kimya basi, kimya kimya.
Ambayo mtu anakuwa anamiliki kigorofa chote, ghorofa zima kuanzia juu na chini, ambapo inakuwa ina vyumba vinne vya kulala, viwili vinakuwa vina vyoo ndani, viwili vinakuwa ni vya kawaida, na pia inakuwa ina sebule kubwa kama tulivyoiona, na dining na jiko kubwa na store yake. Na pia inakuwa ina sehemu ya nje nyuma, yani backyard. Inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo mtu akipangisha kwenye nyumba kama hii anakuwa amepangisha ghorofa zima, tofauti na zile nyingine ambazo zinakuwa ni unit nne kwenye jengo moja. Kwa hiyo mtu akipangisha hii akilipa 10% ambayo ni kama milioni 49, alafu anakuwa analipa kidogo kidogo kwa mwezi kodi kwa muda wa miaka 15. Baada ya miaka 15 nyumba inakuwa yake.
Tuweke sawa hapo ili tupate kuelewana vizuri, sababu tuko kwenye nyumba yangu. Nifahamu vizuri. Yaani unapokuwa unalipa ile asilimia 15 ya 10% ya gharama ya nyumba nzima, unaruhusiwa kuhamia.
Ndio, unaruhusiwa kuhamia, ndio maana anaitwa mpangaji mnunuzi, sababu akilipa 10% anapewa ufunguo, anahamia. Kwa hizo 90% zilizobakia anakuwa analipa kidogo kidogo wakati yupo kwenye nyumba yake.
Kwa hiyo instead of kwenda kulipa kodi sehemu nyingine, ile kodi inayolipa hapa ndio inakuwa ni sehemu ya kulipia ile deni langu.
Yaani badala ya kulipa kodi unalipa ile deni lako la nyumba.
Unailipia nyumba yako.
Hii tamu sana.
Kwa hiyo hizo 90% baada ya miaka 15 upo ndani ya nyumba yako.
Sasa hii maana yake ni kwamba kwa lugha rahisi hakuna haja yoyote ya kupanga. Tafuta 10% yako unaitanguliza, alafu ile gharama ambayo unaenda kulipia kodi ya nyumba, wewe unalipia nyumba yako.
Na kutoka hapo hiyo kwa kununua, kwa kupangisha hii nyumba kodi jumla ni 500,000 pamoja na service charge. Kwa hiyo kwa mwezi unakuwa unalipa 500,000 kwa ghorofa zima ile. Hiyo ndio hela yetu ya kupangisha.
Sasa ndugu zangu, karibuni sana. Mtaalamu kama alivyosema nyumba of course hizi nyingi unaweza kukuta labda ukienda kukagua ni kama ina mtu, lakini zimependwa sana, nyingi ziko na watu. Tunawakaribisha sana sana mje mjipatie units zilizobaki, kwa sababu ni chache.
Na mimi naendelea kusisitiza jambo lile lile, kulipa miaka 15 ni kama mfuko unatekeleza ile nani yake kwamba tunarahisisha maisha yako. Karibuni sana.
Mwenyekiti
Mtoto unakaa
Eh? Au unakaa kabisa.
unaingia unajificha.
Anaingia
Hapo watu wanaokudai wamekuja, baba hayupo.
pole pole, toka pole pole.
Ebana, baba hayupo hiyo.
Aingia tena, ingia tena.
Baba hayupo kumbe.
Baba yupo dedi unaingia.
Baba hayupo jamani.
Ehe, toka pole pole.
Alo, umeondoka mama Juma.
Eh, haya. Ameondoka, ameondoka, ameondoka.
Akiwa na deni.
Yaani hii inadhihirisha kwamba ni ukubwa wa makabati, kwamba una uwezo wa kuweka vyombo vyako vingi zaidi vizuri. Unajua, kwa sababu kuna watu tunaishi huko mitaani, vyombo mpaka vijatoka kwenye box. Makabati hayatoshi baba, kuna baadhi ya masufuria hayaingii.
Vingine viko uvunguni.
Umenielewa? Eh, baadhi ya masufuria hayaingii kwenye makabati.
Ukiwa una deni.
Ukiwa na deni pia linatumika, ndio uzuri wake. Masufuria makubwa pia linatumika.
Wazipa.
Uko sio na vichwa.
Ah, Steve, njoo nikwambie kitu. Ukustop hapo huko. Wale ndugu zangu kule juu mlimani. Ah, anakuja na control ghetto ili mkiingia kitandani. Ili ghetto kabisa.
Kitanda kidogo hapa.
Steve, kitanda kidogo. Eh?
Baba mimi nitalala.
Store. Ah, hii bwana, hii mtaani kwetu sio store. Hapa ni kijana kabisa au hata binti wa kazi serious anakaa hapa chumba.
Baba na Chumbani kwa kijana.
Chuma na mambo mbalimbali.
Eh, huku chuma chuma.
Na hiyo mbele ni sehemu yako tena kuona.
Of course kule unakuwa upepo unapotaka.
Ah, poa.
Design
Pale kwenda kuosha pale
Hii nadhani maana zimependwa sana.
500,000 tu hapa.
Hizo maji zimependwa sana.
Ah.
Yaani laundry iko pale, yani very nice.
Karibuni sana. Karibuni bwana. Jisikie kuwa huru.
Tunasonga mbele. Kazi mengi.
Vyumba vya kulala viko vinne na kimoja kiko chini pale ambacho kinakuwa ni self contained, na huko juu kuna vyumba vitatu ambapo na master bedroom inakuwa na balcony na kuna vyumba vingine viwili vya kawaida ambacho ni hichi na hichi vinakuwa vina share hapa toilet.
Steve. Anakuwa nani? Steve, naomba uingie huko kwenye Musa yuko wapi? Musa. Musa yuko wapi jamani? Musa yuko wapi?
Jamani kashaingia. Hiyo inaonyesha ukubwa wa kabati.
Ndio kwenye hapo tena.
Yuko ndani. Ukubwa wa kabati.
Anatoka pole pole.
Hii sawa.
Hata haijavunjika, sio yale mambo ya kichina china. Mbao tupu.
Hii sawa. Eh?
Sasa viongozi, kama tulivyosema, hii ni nyumba ya vyumba vinne ambapo kunakuwa na master moja, vyumba vitatu vya kawaida ambapo
Angesema pale.
Okay. Kwa kama tulivyosema, ndugu zangu, hii ni nyumba ya vyumba vinne inakuwa na master moja na vyumba vingine vya kawaida, na utaratibu ni ule ule. Unalipa 10% alafu hela iliyobaki unalipa kwa ndani ya miaka 15. Nakaribishwa sana. Nyumba hizi kama nilivyosema awali zimependwa sana. Hata kupata tu kiongozi, kupata tu hii ya sample ilikuwa ni mtihani kidogo, kwa sababu wengi unakuta ameshika, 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 yani wengi wanatamani kuzinunua. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.